Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Haji Manara bado anazidi kudondosha madongo kwa mtu mzima Harmonize.
Ya, anamwandama sana kiukweli.
Eh?
Sielewi kwa nini jamaa amefika mbali sana kutoka kutoka kwa Diamond, kutoka kwenye Simba mpaka kwenda kwenye, yani yeye maanake yeye kazi yake ni kuipondea Yanga.
Eh. Eh. Eh.
Lakini sasa ameenda straight mpaka kwa Harmonize. Yani kwa sababu ulikuwa unajua Harmonize kwa ajili ameitwa kama msanii ya kuperform,
Eh. Kama msanii. Manake kwanza hapo tu Haji Manara kashaonesha utimu mpaka kwenye mziki.
yani mpaka kwa wasanii ya kwamba yeye yupo upande gani. Kwa hiyo unaonekana yupo kwa Diamond na si kwa Harmonize.
Diamond.
Yeah.
Sasa tumeweza kukuletea ile caption ya kwanza ambayo Haji Manara aliweza kuiandika baada ya kuposti ng'ombe akiwa amening'inizwa juu na kusema kwamba dua zenu ndugu zangu. Sasa hivi bwana akaja kuposti video ambayo Harmonize bwana alikuwa anashuka na kwa bahati mbaya design kama akawa ameanguka.
Yeah. Akawa ameanguka.
Sasa Haji Manara bwana akaposti hiyo video na kuandika kwamba ndugu zangu, ndugu zangu, ogopeni misifa ya hovyo hovyo, mtakuja kufa bila sababu. Hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba. Kilichoniogopesha ni hiyo kudundadunda kama kitenesi.
Kwa sababu Harmonize
Anasema eti hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba.
hofu yake ilikuwa ni ya baada ya Harmonize kuanguka, kwa sababu alianguka pa tena akapanda juu tena akashuka, kwa maana yake alikuwa anadunda kama mpira,
Ni akasema eti ni kweli hiyo kudundadunda kama kitenesi.
kama tennis.
Akasema caption na hiyo video wala hazihusiani, nimejiandikia tu. Akasema kwamba kujitia wanajeshi wakati hata mgambo hawakujui, kwamba kujitia wanajeshi wakati hata mgambo hawakujui, kuna siku tutakuokota maiti uwanjani.
Hatari sana. Hatari sana Juma Lokole.
Anasema kujitia
Nani huyo? Kujitia mwanajeshi wakati hata mgambo hawakujui. Yaani wale mgambo tu wale hawamjui kama jamaa ipo kwenye mgambo. Lakini unajitia wanajeshi, ipo siku tutakukuta uwanjani maiti.
Kuna mesa kwamba baada ya kupambana na Yanga sasa unapambana na Harmonize. Ngoja tu yame hiyo Simba akamfyonza. Ndo maana Yanga wamejaza uwanja, nyie hamkujaza.
Okay. Yanga, of course Yanga jana wamefunika. Yanga wamejaza kuliko Simba.
Yanga wamejaza uwanja kuliko Simba.
Yaani ukweli unabaki kwamba Yanga wamejaza uwanja kuliko Hapana, sina timu.
Wewe timu Yanga nini?
Unajua hawa tunaweza kusema wamejaza kwa sababu kuna sababu zimefanya ujae. Wale watu walikuwa na tiketi zao hawakuwa na, hazikuwa za bei sana kama Yanga, kwa sababu wale Yanga, yani Simba walikuwa na bei sana kuliko Yanga.
Nani hao? Okay, sawa.
Kwa hiyo Yanga wamejaza, yani ilikuwa ni affordable kwa watu wengi, ndio maana waweza kujaa. Yanga Simba ilikuwa ni mpaka 150,000, 30,000, 20,000, 15,000, lakini hawa mpaka shilingi 2,000, si shilingi ngapi, 5,000. Kwa watu ilikuwa ni hela ambayo mtu alikuwa anaweza kujichanga na kuweza kuingia uwanjani.
Yeah. Huyu anasema kwamba tunajua mnateseka lakini hamjui function ya begi alilovaa.
Okay.
Hapa ndo jamani, hata mimi nitaka kutolea ufafanuzi kwamba Haji Manara anasema Harmonize alidondoka akadunda dunda. Unajua wanasema kazi ya lile begi ambalo umelivaa mgongoni ndo hiyo, kwamba ikitokea labda kwamba ile kamba labda kuna itrafu fulani imetokea, labda unashuka, unaona, so lile begi linakusaidia wewe, si unakuwa umeng'ang'ania hivi kwa juu, kwa maana yake huu mgongo wote unakuwa chini, kwa maana yake unafikia kwenye ile begi.
Okay. Lazima utafikia kwenye begi. Okay. Kwa maana yake kabla ya kuingia Harmonize uwanjani, huenda kuna ndugu yake au rafiki yake au watu wengine ambao ni makomando waweza kumshauri.
Hey.
Makomando wa nchi. Makomando wakamshauri kwamba bana, yeye tunavaga mabegi, au aliulizia.
Kwa mle ndani ya begi ulikuwa hata na puto eti.
Kuta kuna magodoro. Kuna magodoro manini nini yale, hata masponge sponge yale akiamka anakuwa ani haumii, kwa sababu unakuta mle ujisahau umeweka hata nanilii spana, ukaamka tena ndio ikakunyonga, ikachoma mgongo.
Kuna sasa kwamba sema wewe ni mieyusho sana Haji Manara. Ulijua ataingia kama Diamond Platnumz ili useme ameiga. Haya, amekuja kitofauti, acha majungu bwana.
Okay.
Kuna mesa kwamba kusema ukweli jamaa walijaza uwanja. Vipi sisi tulishindwa nini kujaza? Au ugawaji wa tiketi kwenu Simba Ulikuwa mbovu, rekebisheni bwana.
Okay.
Kwamba walijaza uwanja.
Yanga walijaza uwanja kwa sababu hata Baba Levo anasema angalieni, hakuna gepu lolote. Nyinyi mlikuwa mna magepu, yani vitu kwa kuna vitu vilikuwa wazi, lakini Yanga wamejaza uwanja. Kwa hiyo wamekuja wameonyesha kwamba sisi ni zaidi ya wao.
Kweli. Kuna maisha kwamba sema ukweli utabaki kuwa huu. Diamond kuwa nembo yao. Leo Billnass na Jinako wameingia na guta. Harmonize naye kutwa kucha anaumiza kichwa. Trust me. Bila Mondi kufanya vile juzi, haya yote tusingeona. Kiufupi, Diamond kawafumbua macho wasanii wengi sana kiubunifu. Matusi luksa jamani.
Okay. Anaongea sana ya.
kweli, Kwamba Diamond ndo kawafumbua macho.
Diamond angeingia tu na gari kama kawaida, na yeye jamaa angeingia na gari. Labda tu utofauti kwamba huyu hapa angeingia na gari kali, angeingia na nini, lakini Diamond kuingia na ndege, asema da helicopter ile. Asema sasa na mimi nikiingia niingeje sasa? Kwanza akabidi ile sound check akabidi achukue ndege. Helicopter ile aonyeshe kwamba mimi hii nakuja nayo kwenye sound check.
Kweli.
Siku ya Sabato kana subiri, je, siku ya tukio ataingiaje?
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba maneno makali sana hayo Haji Manara kwa anasema kwamba maneno makali sana hayo Haji Manara. Anasema kwa kijana mwenzio ambaye anajituma na anapambana kwa ajili ya maisha yake na familia yake pia. Sio mazuri kabisa hayo maneno kiukweli. Harmonize anahitaji pongezi, kafanya jambo kubwa ambalo si wasanii wote duniani wanaweza hata kuthubutu. Anahitaji pongezi na anahitaji kuigwa na wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania. Mimi binafsi sio shabiki wa muziki wa Harmonize, lakini kwenye hili la jana nilimpongeza. Kafanya jambo kubwa sana. Mistake kama hizo ni bahati mbaya tu, maana tushashuhudia hata wasanii wengine wanaanguka majukwani, ni vitu vya kawaida. Kumchukia mtu ambaye kakuzidi kimafanikio huwe ni mtihani niliofeli darasani.
Okay. Kwamba yeye hana chuki na mtu yeyote. Maana ukiwa unamchukia mtu afa anakuzidi maisha, ndio zale anakwambia wewe unanichukia mimi na kuzidi kwa kila kitu. Unaona, kwa jamaa kwamba yeye kwa kumchukia mtu ambaye kanizidi kimaisha, nishafeli.
Na anasema kwamba Harmonize anahitaji pongezi
ya kwa kitu alichokifanya, kwa yeye sio shabiki yake.
Si shabiki yake.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Manara, hacha hizo bwana, itakuharibia hiyo. Personal attacks haifai, hiyo ni ajali tu.
Okay.
Kweli eh? Kuna mwingine anasema kwamba saizi bendera ingekuwa nusu mlingoti, kifo cha shortcut.
Da, hatari sana. Bendera ingekuwa nusu mlingoti kwamba mwanajeshi kaondoka. Mwanajeshi wetu kaondoka. Hapana bana, tutaki kufika huko kwa sababu huko ni mambo kulikuwa na majonzi. Hata wanatugeza hapo tuseme tunafanya kazi kwa sababu msanii kama mkubwa kama yule.
Kwanza sio hata kuongea.
Sio kuongea hata kuombea.
Kuna mwenye anasema kwamba nimecheka mpaka nimejamba, mpaka mtoto wangu anashangaa. Kuna mwenye anasema kwamba amekuuma, tuliza tako bwana Haji Manara, dawa ikuingie. Kuna mwenye anasema kwamba tulitoa pole kwa familia ya Harmonize. Tunatoa pole kwa familia ya Harmonize na mashabiki wote wa Yanga. Get well soon. Unaona eh?
Yeah.
So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwenye account ya Instagram ya Haji Manara baada ya kumposti Harmonize Hamonenga na kusema kwamba sifa zingine mtakuja kufa bure.
Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini bwana, ongea lolote na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.